Hawana kutoka kurumbana.
Shemeji vipi?
Dadako yuko wapi?
Dadangu yuko wapi? Si umeondoka naye sasa hivi?
Yaani sijielewi.
Hujielewi kiaje? Na dadangu yuko wapi? Mbona umerudi peke yako?
Sijielewi kabisa. Nakuuliza dadako yuko wapi?
Dadangu umeondoka naye sasa hivi hapo nyumbani hajarudi, na umeondoka naye atarudije peke yake wakati umeondoka naye wewe?
Ah, unasema kweli?
Ha, dadangu yuko wapi sasa?
Unajua Shem vipi? Sijielewi kabisa.
Kiaje?
Kipindi niko na dada yako tunaelekea huko tuko tunakwenda. Nidondosha pochi. Ikabidi niombe ruhusa niende kuitafuta. Shem, nimekutana na kitu cha ajabu. Nilipokutana na kile kitu cha ajabu, nimejikuta yani sijielewi kabisa yani. Yaani ni mzima sijielewi kabisa. Niliposhtuka ghafla, inabidi kumwangaza mwenzako simuoni. Nikabidi nije moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Vipi? Amefika nyumbani?
Shem, kama hajaja hapa nyumbani atakuwa ameenda wapi sasa?
Shem, kwa haraka haraka nikafikiri amerudi nyumbani. Na wewe unaniambia hajafika hapa. Basi twende tukamtafute Shem. Ndala za nini? Wewe acha, twende moja kwa moja.
Teleza. Familia nyingi amani hawana kutoka kurumbana.
Ndio changamoto. Watu wenyewe ni kupotea. Utajilindaje na mtu ambaye huwezi hata kumkamata?
Yaani kwa kweli ni balaa. Lile swali lile mnalionaje?
Hivi jamani, waganga wamekosekana? Hata wachungaji tu wa kumwombea mtu akatoweka hapa duniani. Mimi nishachoka jamani.
Hivi nyinyi hamjasikia kama mwenyekiti amesema mjilinde?
Yaani kwa kweli sasa maisha ni magumu kweli.
Unafurahisha kweli. Hujamsikia mwenyekiti anasema mjilinde?
Sasa tunajilindeje? Sisi tunajilinda tuna nguvu gani jamani eh?
Yaani hiyo ndo changamoto kubwa mno.
Kila mtu.
Tujilinde? Sisi tuna nguvu gani ya kujilinda?
Yaani hii ni hatari, tena hatari kubwa. Yaani kubwa kabisa.
Sasa ndio hivyo. Kila mtu ajilinde. Kama una kimzizi chako, kazi kwako.
Mwisho gangu hata waganga wenyewe. Tunajilinda na nini?
Ndio mjilinde. Kama una kamzizi kako,
Yaani ni hatari na ni balaa.
Mimi mwenyewe hapa mganga wenyewe simjui wewe.
Ndio mtu ajua sasa hivi.
Na
Yaani sasa hivi ndio mtu ajua vizuri.
Aya, hebu tuondokeni.
Unachekesha kweli yani.
Teleza. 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 Familia nyingi amani
Mzee Mwanza,
Naam.
hawana kutoka kurumbana.
kuna msichana ananisumbua sana yani.
Anakusumbua?
Yaani nishamtongoza lakini manyoka nyoka tu yani anielewi, yani sijui kwa nini yani.
Kijana, vijana wa sasa hawana techniques namna kumapproach mwanamke. Nakumbuka kipindi kile bado mimi niko na rika lako, tulikuwa tunahangaika sana kumpata mwanamke, lakini kwenye dunia yenu hii shilingi masese ndio habari ya mjini.
Maokoto tu. Sasa nilikuwa nakuomba unisaidie sasa, hata angalau mpige mistari moja mbili tatu aeleweke.
Na usijali, mimi nina taaluma hiyo.
Kwa hiyo utanisaidia?
Kazi ndogo sana, ili mradi nikitoka kwenye issue kahawa kidogo lazima.
Nakuamini mzee wangu. Haina shida mzee wangu.
Haya.
Sawa sawa.
Lakini kijana uko sawa, lakini uko jasiri.
Mimi niko sawa.
Haya, mimi nitafanya kazi yako kwa weledi wa hali ya juu.
Haina shida mzee, nitakushukuru.
Masuala ya kutongoza tena umri huu kuna mwanamke wa kupita hapa?
Hamna kabisa yani.
Sawa sawa, uko sahihi, usijali.
Haina shida. Sawa sawa.
Yaani hilo ondoa shaka. Kazi niachie mimi.
Nakuamini.
Kikubwa atakapoonekana tu unionyeshe kwamba ni yule, mimi na hiti. Haina.
Haina shida.
Sawa sawa.
Sawa sawa mzee.
Bwana mdogo, jiamini wewe, simba dume bwana.
Sawa sawa mzee.
Naam, lazima utengeneze ujasiri.
Haina shida.
Mwanamke tena. Kwangu break.
Ndio mwenyewe ambaye namzungumzia. Ni yule pale.
Bwana mdogo, mbona ni binti mzuri kabisa. Kwa nini una kigugumizi unashindwa kufunguka na kuonyesha hisia zako?
Ah, mzee naomba unisaidie.
Ah, sawa. Na basi nimekuahidi niachie hii kazi, mimi nitafanya kazi kwa umakini zaidi.
Haina shida mzee wangu.
Tujonge jongee angalau tuone namna ya kuweza kuongea naye, maana yuko mbali.
We love. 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 We love.
Kuna nini?
Mama mdogo.
Sina kuita.
Kuna nini tena?
Samani basi hata dakika moja niongee na wewe.
Ah, mama mdogo, binti mzuri, usiwe mgumu bwana.
Kuna nini tena?
Wewe ni binti mzuri bwana, hakuna cha kuwahi wala nini.
Mimi nawahi, nimeagizwa.
Wewe ni mzuri na moyo wako lazima uwe mzuri. Hebu njoo binti.
Mimi nawahi.
Mbona? Ah, samahani kidogo mama mkubwa.
Dakika moja tu basi.
Njoo. Njoo.
We Rafu naye bwana, twende bwana.
Mzee, si unajua huyu ndo anatakiwa awe kama mwana wako.
Vizuri, vizuri, nimefurahi sana.
So leo
Mama mdogo, naomba unielewe, mimi ni mtu mzima, siigizi, ndo ukweli wenyewe unavyoishi. Huyu ni kijana wa rika lako. Hebu rekebisheni basi tofauti tofauti, sio kwamba tuanze mistari, si tukwambie tuna nini tuna nini. Hapana, anakuhitaji sana, nakupenda. Alafu pia ni kijana mwenye sifa ya rika lako. Hebu kaa vizuri, mambo yote mimi nitamaliza. Mimi naitwa Mzee Mwanza, ndio meneja wa migodi ya Nyanzaga.
Baba, mimi siwezi kuwa na huyu. Kashawahi kunikosea huko nyuma.
Na ulikuwa na mahusiano nayo kitambo.
Ndio.
Basi yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nadhamini lolote lile likitokea ni fesi moja kwa moja, mimi nitamaliza. Mimi najihukumu kama mdhamini, nitakufanyia surprise, nitakutoa Maanga, kukupeleka Maanga ili tukakati tulizane. Kikubwa mimi ninachohitaji kwako neno ndio. Bas, mambo mengine angalia shukrani yangu. Najua hata mimi mwenyewe kwanza.
Sawa baba, nimekuelewa ila naomba mniache kwanza nifikirie, nitampa jibu, hata nitafuta nitampa jibu.
Lakini hilo jibu la aina gani? Maana nimekwambia mimi ninachohitaji kutoka kwako ni jibu la ndio tu. Mambo mengine niachie mimi.
Usiwaze, jibu itakuwa tu zuri.
Vizuri. Basi hebu mshikane mkono basi na mimi nione nibariki, nione kwamba mambo yataenda hata kama unafikiria nini, mimi nione kwanza mkono wa heri bwana. Jamani, si ndio hivyo bwana, mimi najisikia raha. Jamani. Hey, wow. Dunia wapenda nao.
Haya jamani, mimi naenda.
Ah, bwana, kila la heri tutakusikia.
haina shida.
Haya, bye.
Ah.
Tunakusindikiza kwa macho. Ili usiniangushe, usiniangushe bibie.
Sawa.
Ah, jamani, kijana, vipi? Umeona?
Nimeona hiyo.
Umeona?
Eh.
Huo ndio utu uzima dawa.
Baba ni kweli mzee.
Kwa hiyo unalamba.
Ni kweli mzee, shukrani.
Usijali.
Sawa sawa.
Mimi ni baharia wa nchi kavu. Mambo yote yataenda vizuri.
Natumaini jibu litakuja safi kabisa.
Vizuri mno.
Ah, haina shida mzee.
Tuanze tuna harakati zetu. Ila usiniangushe.
Hamna kabisa yani.
Naam. Kosa inatakiwa liwe moja tu, sio mara mbili. Ina maana kama uliferi pale, sihitaji tena uferi, sawa?
Sawa sawa. Haina shida mzee.
Vizuri sana bwana mdogo.
Kikao nimekiweka wazi. Kwa hiyo nimefungua kikao hiki, mwenye maswali anaruhusiwa kuuliza. Anaweza kanyosha mkono, nikamruhusu anauliza swali lake. Karibuni. Ehe, nakuruhusu.
Asante mwenyekiti. Mimi kwa niaba ya wanawake wenzangu, hivi kweli hapa kwenye huu mtaa hakuna mtu anaweza kumzuia huyu mtu anayejiita Tereza? Kweli wanawake tunaumia jamani. Ukiangalia mara mabinti wanapotea, wanawake wengine wana yani, jamaa vingine vya aibu hata kuzungumza mwenyekiti, hata wewe unajua. Naomba utusaidie jamani. Mi yangu ni hayo tu, asante.
Asante baba mwenyekiti. Unajua kwenye huu mtaa migorobanyo imekuwa mingi. Sasa huyu mtu anayejiita Tereza hatuwezi kwenda kwa mganga labda tukafanya nanili na yeye akazalika. Maana migorobanyo imekuwa wengi, wanawake wanazalilika baba, wahurumie wa mayo. Ndio hivyo mwenyekiti.
Wewe Masai wewe. Nakuruhusu wewe Masai.
Hawana niruhusu. Hatimaye unaniona. Manake nilikuwa nimenyosha mkono muda mrefu sana lakini sionekani. Hivi mwenyekiti, mimi nasikia huyu Teresa, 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 Teresa. Tumeshindwa kumshughulikia, kumteresesha kama jina lake akafilie mbali. Kwani anatusumbua lakini wakina mama yeyo hawalali usiku. Mama yeyo anashituka shituka, namwambia mama tulia, ni mimi baba yoyo. Ndo ananikumbatia. Unaona? Hapo najua sio Teresa. Sasa tumeshindwa hata kuita. Kwani hii mtaa mwenyekiti hamna hata wachawi wadogo wadogo? Tukawapulizia pembe, tukawatangazia, umeona? Wakamshughulikia Teresa. Hata hawa wanaobidi ubidi si wapo wataalamu? Si wapo mwenyekiti? Eti jamani, si wapo? Sasa mbona mmekaa kama mabubu? Si wapo? Waitwe hao mwenyekiti, tumunyoloshe huyu Teresa. Haiwezekani Teresa anakuwa na Teresa kwa kina mama yoyo, kwa kina mama yoyo. Hujamwambia Teresa kwenye boma yangu. Kitu ambacho atakutana nayo atasimulia mtaa yote hii. Hii ndo lengana naye. Nimetoka Arusha nimeaga kule Longido. Kwa hiyo mwenyekiti, zingatia hayo. Na kishindikana tushauri, si eti tushauri. Tushirikishe sisi Mwawaso wanakijiji tukusaidie. Tunakukubali hata.